Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuendelea na kitabu chetu cha tasawuf Bidayatul Hidaya cha al-Imam al-Ghazali Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, tukiwa tumefika katika adabu salah, adabu za swala. Atuambia fa idha faraghta min taharati al-khabath, ukimaliza kujitwahirisha katika tahara ya hadath, hadath ima hadath al-asghar ama hadath al-akbar, hadathi ndogo kama tunavyojua albaulu, na hadathi kubwa kama zinavyojulikana. Ukimaliza kujitwahirisha kama tulivyoeleza milango iliyopita nyuma, namna ya kulala, na sasa ukiamka ushajitwahirisha, huna uko tahara. Wa taharatul hadathi fil badani wathiyabi wal makan, na kujitwahirisha hadathi ya mwili wako, wathiyabi na nguo, wal makani na mahali pa kuswalia. Yani hakikisha kwamba wewe na msikitini ama wenda kuswali, vitu vyote ni tahara, kuanzia nguo yako, kuanzia mwili wako, mahali na moyo wako pia umetwahirika. Wa min satri al-aura, na kutokana kujistiri tupu, minasurrati ila rukba, ni kutokana kuanzia kitovuni mpaka maondo, magoti. Hapo kwa mwanamume ni hivyo ndio kujistiri tupu. Kwa mwanamke al-amatul hurra, yani mwanamke ambaye kwamba muungwana, kujistiri tupu jamii badania illa wajha wa kaffain, isipokuwa uso na stanga zake za mkono, yeye ndio atakuwa amejistiri. Atuambia ukimaliza hapo, fastaqbil alqibla, sasa elekea kibla. Kibla kwa madhhab imegawanyikana, tutaeleza madhhabi mawili. Imam Shafi asema ukielekea kibla kilekee kisa, ujitahidi ulekee kisawa sawa. Lau utaelekea, na hasa wenye majumbani, uswali manyumba, ataona pengine nyumba imeelekea msikiti akadhani ni kibla, kumbe siku zote wasali halekei kibla. Lakini kulingana na ulimwengu wa sasa, bila kueleza kwa urefu, ni kwamba sasa watu wana ala za sasa, teknolojia za kisasa, kwamba simu yako pia itakuelekeza kibla. Basi lau ile simu kaiweka wewe ikawa iko kombo tu, kwa Imam Shafi hataki. Imam Shafi ataka ilingane sawa sawa na kibla, chochote kinachoelekea moja kwa moja chaelekea kwenye adhabu. Ama Abu Hanifa, madhhab Abu Hanifa asema ukiwa ni inhirafu kidogo kidogo, ukawa wewe umeelekea kibla, lakini kidogo ukawa hukielekea kisawa sawa, asema fa inna dhalika yajuzu, hilo yafaa, ni kama ulielekea kibla, haina wasiwasi, kwa madhhabu ya Imamu al-Adham na ni Imamu Abi Hanifa. Asema si lazima uelekee kisawasawa. Imamu Maliki katika madhhabu yake asema mutawassit, ukiwa umeelekea kisawasawa, umeelekea hivi kidogo haina neno. Lakini Imam Shafi katika swala siku zote ametilia vitu taakidi, mikazo zaidi, asema elekea kisawasawa kibla, haswa swala ya faradhi. Ama swala ya sunna ukiswali uko kwenye kipando, uko ndegeni, kwenye jahazi, lekea kibla, usilekee kibla. Mwanzo lekea kibla, kisha jahazi lisipoelekea halina wasiwasi, tuswali sunna. Hata faradhi ikiwa uko ndani wewe ya jahazi na swala imefika kwa faradhi, umejitahidi kuelekea kibla, mida jahazi upepo litanga likageuka tena, jahazi likageuka, endelea kuswali, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala yuangalia ule moyo zaidi kuliko kuangalia kile kiwiliwili chako. Ama ukienda Maka, elekea mahali popote, kama wanazuoni wanavyozungumza. Maka ukifika katika haram, elekea mahali popote ya juzu, yafaa, kwa sababu pale kumefika kwenye kiini chenyewe cha Baitul Lahi Sharif, nyumba ya Mwenyezi Mungu ambao kwamba tukufu. Akatwambia fastaqbil alqibla, lekea kibla, qaiman, ili hali ya kusimama. Na kusimama kwenyewe nini? Nyayo zako zile kadamaini pia ziwe ni mutazawijan baina kadamaika, hazikuambatana, zisiambatane, ziwe zina mwanya, zile nafasi, lakini zimelingana zile nyayo pia zaelekea kibla. Umeona Imam Shafi wa kila kitu hataki, yani usiwe umesimama ile maguu pia kama miatana, umeelekea mashariki na mmoja umeelekea magharibi vile, haitakikani. Yataka mpaka zile nyayo zile maguu, wala usiambatishe, hataki uambatishe maguu, uzilekeze kibla pia, uwe na tawadhu. Bihaithu la tadhumuha, kwa namna usizikusanye, yani usizikusanye pamoja ukashikanisha, ndo maana yake. Waqad naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qadamain anil saffan wasafani fi salat, Mtume mwenyewe alikataza katika swala mtu kuambatisha maguu kaambatisha. Kuna wengine hapa kwetu ukiswali utaona maguu yameambatisha, haitakikani kuambatisha vile. Wasafadi wasafan, safan nini Kiarabu? Mtume atuambia raful ahadi ihda alrijlain, mguu mmoja uko uinua juu, mmoja uko chini, wewe huswali kama ufanya matezo, haitakikani. Wastawi, asema lingana, na katika kulingana kwenyewe atakaolingane kuanzia alqifar. Qifari ni kishogo, kisogo hichi kiwe kimelingana pia, ila ukiwa ni mgonjwa, mtu mwenye kuinama inama, yani usimame kawii kabisa, uwe rijali, umeelekea kibla chako, usimame jongo jongo beta beta hivi, isipokuwa ukiwa na maradhi, yani pia uwe kawii, ionekane ni mtu ambaye kwamba uko sawa. Wa amma rasu fal afdal itraq, wengine nasema ama kitwa uzuri ukifanya hivi kidogo iangalie pale musalla, li'annahu aqrabu likhushu'i, asema ni karibu zaidi ya kumnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na pale unapolingana sasa, thumma qra qul a'udhu birabbin nas, kisha uanze kusoma qul a'udhu birabbin nas. Na hii watu wengi hawajui. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mahali ambapo kwamba mwanadamu hutoka kwenye mipaka na mawazo kama kwenye swala. Leo utaona kama umeweka kitu umesahau, ambaye swali sunna. Ukiswali sunna tu shetani kukumbusha. Wa min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas, tena min aljinnati. Kazi yake kukutia wasiwasi katika kifua chako tu. Wewe uko hivi, leo unaonekana kutawadha, leo riaha imekutoka. Sasa bwana ndo huyo akatuambia Imam Ghazali kwamba soma mwanzo kul a'udhu birabbin nas, kisha kusimama bismillah qul a'udhu birabbin nas maliki nas sharri waswasi. Kisha kama utakukimu kimu au ni imamu, kisha kimia usome kul a'udhu birabbin nas, ili usiwe na wasiwasi hata katika ile swala yako. Kwa nini atuambia Imam Ghazali tahassuna biha min ash-shaytani rajim, kwa sababu ni kwa ajili ya kujihifadhi na shetani, ni ngome. Ushajihifadhi shetani ambao kwamba arrajim aliyofukuzwa peponi. Wa ahdhir qalbaka, hapo umeingia katika swala, akwambia hudhurisha moyo wako. Unaona Mwenyezi Mungu yaangalia nini? Moyo. Angalia ila suwarikum wala ajsadikum wala alwanikum walakin yandhuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu angalia nyoyo, angalia rangi wala sura wala kadhaa wala kabila wala mwili. Wafarighu min alwasawisi, utupilie mbali mambo ya wasiwasi. Yani hudhurisha moyo wako, na ukisha kusoma kula a'udhu birabbin nas na umehudhurisha moyo wako, basi ule wasiwasi wenyewe kuepuka. Wandhur baina yadayhi man takumu wa man tunaji. Sikiza maneno alivyo mazito. Asema angalia baina yadayhi, baina mbele yako, man takumu, wamsimamia nani wewe katika swala, wa man tunaji, wanong'onana nani? Ni mwanadamu? Ni mtu ambaye kwamba khalaqaka fasawaka, amekuumba Akakufanya sawasawa, akakupa afia, akakupa ardhi, akakupa mimea, chakula, kila kitu, pumzi. Yani akufundisha namna ya kuingia katika khushui katika swala. Wastahi, wajua wanamwona nani? Na Mwenyezi Mungu. Wasimama mbele ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wataka nini zaidi wewe mwanadamu? Wastahi, akwambia ona haya, kuwa na haya, antunaja maulaka, kunong'ona na Mola wako, wewe wazungumza na Mola wako, biqalbin khafili, kwa moyo umeghafilika huko kamwe. Wewe waswali, uko ndani ya swala, lakini ni mwili tu, moyo wako, mawazo yako, akili yako haiko. Kuwa na haya shekhe, wewe ukifu ala maulaka, umesimama mbele ya Mola wako kwamba amekufanya kila kitu. Pumzi unazozivuta ni zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wasadri mashhunin, na kifua kilojazwa, lugha yetu kilojazwa shehena, yani mamlua, kimejazwa kikajaa, biwasawasi dunia, biwasawisi dunia, wasiwasi wa dunia. Yani wewe ukisha kuingia katika swala ndio dunia yote umeweka pale. Wengine ndio usafiri, ndio ufunga safari kabisa, akaona ule gari yapakia, ile gari yaondoka, mpaka kipiga salamu imeweze kufika pale mahali. Wa khaba'ith shahawat, na uchafu wa matamanio. Yani wewe pale ndo ukakumbuka mambo ya ashahawat, pale ndo ukakumbuka wewe, ukakumbuka mambo ya wanawake, ama ukakumbuka mambo ya mkeo, ama mke akakumbuka mambo ya mume, mambo ya ndani, ndo pale wewe ndo huyakumbuka. Ifai ni kwamba wewe ushatoka, moyo wako ni qalbun ghafili, moyo wako ni moyo umeghafilika. Ndio Mwenyezi Mungu wala takun minal ghafilina, msiwe ni watu wa kughafilika. Wa'lam, jua, anna Allaha, kwa Mwenyezi Mungu, muttali'u ala sariratika, Mwenyezi Mungu mwenye kukutungia katika siri zako. Muttali kutungia, yani katika siri zako. Siri ziko wapi? Ma taktumu fi qalbika, sio ni zile zinaofitika ndani ya nyoyo yako. Mwenyezi Mungu yuangalia, ndio kukwambia walakin yanzuru ila qulubikum, angalia direct moyo wako. Ni mfano walipo kwamba niliosikia kwa Said Muhammad Abid akizungumza katika kueleza kawaid fiqh, asema lau mwanadamu akawa yuko kwenye haji, amelishika Alkaaba yualia na zaidi ya pale, yualibusu Alkaaba mahajara sana, lakini ndani ya moyo wake ana hiqdi, ndani ya moyo wake ana hasad, ndani ya moyo wake ana shirki, ana chuki na mtu na hivi na vile. Mwenyezi Mungu hana haja naye. Lengine katika fiqh, lao mimi nitaswalisha imamu nikasema nawaitu usalli fardhu salati al-maghrib, moyo wangu anaambia mimi naswali asubuhi, swala yangu haiswi. Katika kawaida fiqh haiswi. Ni kwamba wewe wasema maneno moyo wako kwa pengine, lakini katika fiqh lao moyo wako ukasema ndani ya moyo wako ukajua mimi naswali swalatul maghrib, na wewe ukatamka nishai, swala yako salatuka sahihi, nia yako iko sawa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yuangalia nini? Uona moyo una nguvu. Ndio Waswahili wakwambia uonao yanao simato, uonao moyo. Aweza kapita mtu na usimuone, maana kupita mtu hasikumuona, ampita hapa kumuona, kwa sababu wewe macho amekoboka, lakini moyo hauko, huwezi kumuona. Kwa hivyo ukionao moyo, mfano mwingine wanao moyo, utamuona imamu mara nyingine aswalisha, akiswalisha mara nyingine amesahau sura, na sura siku zote haijua. Kalbun ghafil, ameghafu, ule moyo umetoka, akawa CCTV yake haioni tena ile aya, kufikiria kwingine akakwama, hajue afanye nini, kwa sababu ule moyo ndio unao. Wastahi, atuambia wa'lam anna Allah muttali wala sarirati, mwenye kujitokeza kwenye siri zako, yani kiule ambao kwamba ma taktumu fi Qalbika, kile kilioko ndani ndio Mungu akitaka. Unajua kuna mifano mingine kwa sasa watu ambao kwamba wanaojulikana sana ni wenye kufanya kazi ni watu wa media, sio walimu, maustadhi wa media. Lakini ule mwalimu tuseme wa kizamani aliosomesha chuoni akasomesha madrasa miaka yote ametupa pale, akatoa watoto kwa waswali, wengine akawa hivi hivi, hatambulikani. Kwa sababu yeye anaposomesha madrasa lugha yake, anasomesha fiqh yake, akitoa zile takriri, hakuna YouTube inamtukua, huonekana hafanyi kazi gani, hafanyi kazi kama. Lakini wale wanaojitia kwenye ma TikTok na vingineo ndio onekana ufanya kazi, ndio wanazuoni wakubwa. Lakini kumbe kazi kubwa inayofanywa ni ule ambao kwamba uketi na wanafunzi asubuhi amejitolea mpaka mchana, pengine saa 8 asomeshe tena, magharibi asomeshe, yule ndio ni mtu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi nadharia yetu, ulimwengu wetu unavyoendelea sasa, kila yule anaotoka kwenye ma media au ma TV ama ma TikTok ama ma WhatsApp ama hizi hapo kama zitumika zote, huondokana ndo afanya kazi. Kwa hivyo muttali wala sarira wanadhir ila qalbika, na Mwenyezi Mungu mwenye kuangalia katika moyo wako. Moyo ndo kila kitu, hakuna kitu chombo kikubwa cha mwanadamu kama moyo wake. Moyo wake ukiwa mzuri, sura zake pia huwa mzuri. Moyo wake ukiwa mbaya, hata zile sura utaziona mbaya. Fa innama yataqabbalu Allahu min salatika, sikia, hakika Mwenyezi Mungu yatakabali katika kutokana na swala yako, bikadri khushu'ika, kadiri ile khushu inaoingia ndio percentage kubwa wapata mbele ya Mola Subhanahu, kwa kadiri ya khushu yako. Khushu'ika nini? Hudhuru qalbika. Maana khushui ni kuhudhuria ule moyo wako wote uko pale, moyo wako wote uko pale. Ni kama kile kiswa cha ule Leila Majununi aitwa Qais ule. Kiufupi watu wajua viswa vingi, lakini kiswa hichi kitangiana na haya maneno. Ule kwa akimpenda huyo mwanamke aitwa Leila kufa. Kisa ziko hizo, ni kirefu kisa chake cha Leila Majununi, hata kimektiwa. Alikuwa mpenda ule Leila, akisikia Leila basi. Sasa ule Leila akawa yuko mji mwingine, tuseme wewe waishi kama Gede ama Mamburui ama Kilifi, tuseme ni mji hapa hapa Maganda waishi. Akawa siku hiyo amuona jibwa mbwa, ule mbwa mbakule ampita mtaa wake. Alipomuona ule jibwa akaona heri mimi nimfuate huyu mbwa, kwa sababu huyu atanipeleka kwa huyo Leila. Akamtupa ule mbwa, ule mbwa akamfuata, akamfuata ule mbwa mpaka akarudi kwao. Akirudi kwao, katika kupita akapita mahali watu huswali, akawapita kwa mbele yake, yeye ule huenda tu Kaisi. Wale jamaa walipomaliza kuswali, aliporudi wakamwambia, wewe bwana Kaisi, vipi wewe? Salala twaswali sisi, hata kutuona badala kuja kuswali na sisi ukuswali, lakini ukapita na mbele yetu. Akawajibu jawabu zuri sana, akawaambia mimi nina mahaba ya Leila, simuoni isipokuwa Leila, na nyinyi mnaoswalio hamuna mahaba ya Mungu. Kama mna mahaba ya Mwenyezi Mungu hamngeniona mimi nikipita hapa, lakini mahaba yenu yuko kwingine, nyinyi huswali tukia watu. Kwa hivyo rudini kuswali, mrudie swala yenu, Mwenyezi Mungu atatakabalia. Akamwambia kwa Kiarabu, na Mwenyezi Mungu atawarhamu. Kwa herini ndazangu. Fa inma yataqabbalu Allah, Mwenyezi Mungu atakabali min salatika, kutokana na swala yako, bikadri khushu'ika, kwa kadiri ya khushu'i yako, wa khudu'ika. Ma maana khudu'i bil arabia? Sukunu jawarihika. Maana khudu'i ni zitulie zile ziungo, sio wewe waswali kama uliovundika vundika, mwida usimama hivi, mwida uko hivi, mwida uipara, mwida ndio muone Imam Ghazali hapo hataki. Ndio utaona katika harakati za Imam Shafi ni tatu, sio kwamba wale ambao kwamba waliotoka juzi katika mitandao wametoa ambao kwamba ni malbadhi ajabu. Kuna malbadhi wakijibu wasema kwamba swala ya kufunga mkono yote ni swala yako haiswihi, ni batil, haramu. Maneno marefu akatoa hadithi kadhaa kadhaa, mpaka uzisikize kwa makini. Yuko kwenye mtandao, amejitoa kwenye YouTube. Lakini shekhe, kuna watu hadithi ni nyingi, Ambao kwamba harakati iliyotaja mpaka uwe mafuhumu mwenye kuzifahamu ni harakati gani ambao kwamba zilizobatilisha sala. Ndio Imam Shafi akasema thalatha harakati mutawaliyati, tena sio kati yake ukizungumza hapo. Wa khudhuika maana sukuni jawarika, ndio atakao utuli. Sasa wao katika sukuni jawarika wasema kwamba usifanye hata hivi, yani uswali moyo kwa moyo, usipetuke, usifanye chochote. Mafuhumu yao kafahamu hiyo. Watawadhuika, maana tawadhu tadhallulika, ujidhalilishe. Jua kwamba wewe waswali uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mbele yake. Maana khushuika, maana tawadhu ni tadhallul. Mtu anatawadhu maana yake wajidhalilishe, uko tayari awe mdhalilifu. Watadharruika, na kunyenyekea, tadharru, yani wewe tadharru yako ilipokupelekea umehudhuria moyo, akili yako, nafsi yako, mpaka zile nguzo zipitisha katika swala yako, na hiyo ndio inavyotakikana. Wa'bud fi salatika, wa'budhu, mwabudu yeye Mola, fi salatika, katika swala yako, kaannaka tarahu, ndio ile al-ihsan, sio kana kwamba wewe umuona, yani wewe ndani ya swala kama umuona. Haya, watu wengi utaona maswali simu zalia, zashikwa hapo hapo, yani hakuna khushu, kuna chochote. Na utaona dalili moja, mtu akimaliza kupiga salamu, mtu mbio yoshika simu yake, yuangalia message imeingia, yuangalia nini. Shekhe, wewe watoka kwenye swala, mswali si uvute tasbihatu, nyenyekea kipindi kile. Wewe wakati wote una simu, zile dakika 10 tu huwezi kujipanga ukakeka kando kile chombo. Ona kila mtu hataki auradi hata kidogo, shekhe. Na hizi ndio zitakazo kutufaa, hakuna zingine. Haya yote tutaziata hapa hapa. Kaannaka tarahu, kana kwamba wewe muona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu alisanu, fa innahu yaraka, Mwenyezi Mungu akuona. Wewe kama humuoni yeye akuona. Fa in lam yahdhur qalbaka, ikiwa moyo wako ukuhudhurisha, walam taskun jawarihaka, ziungo zako zitulizi, wewe utezateza tu katika sala, fahadha kusuru maarifatika bijalali llahi taala, hii ni upungufu katika kujua utisho wa Mwenyezi Mungu na utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwa wewe ile swala yako waifanya kama ni mateso. Akatoa mfano mzuri hapo, faqaddir anna rajulan salihan, kadiria kwamba kuna mtu mwema, min ujuhi ahli baitika, katika nyuso za watu wa nyumbani kwako, yandhuru ilaika, yukuangalia. Yani mtu ambaye kwamba nyumbani ni mtukufu, pengine kwako wewe mtu wako ni babu yako ni mcha Mungu, yuko pale nyumbani, ama ni babako, na wewe waswali mbele yake, yandhuru ilaika, yukuangalia. Mtu mfano mdogo tu, au ni mwalimu wako kwambia swali mbele yangu niangalie swala yako, au ni mwanachuoni au ni mcha Mungu, mtu yoyote atakayekana mankana, liya'lama kaifa salatuka, atakakujua vipi swala yako utakakuswali wewe, utaswali namna gani wewe. Fa inda dhalika yahdhuru qalbaka, Imam Ghazali asema hapo utahudhurisha moyo kisawasawa, uko mbele ya shekhe wako, ya mwalimu wako, ama ya babako, ama ya babu yako, utahudhurisha moyo. Watasunu jawarihuka, na utamuonesha ule ustadhi wako, mashekhe ama babako, ziungo zimetulia, utaswali kwa khushuu, hakuna mtu ana khushuu kama wewe. Thumma rji ila nafsika, kisha rudi kwa nafsi yako, wakul ya nafsu su, wewe nafsi, wewe nafsi mbovu wewe. Kwa nini? Ala tastahi, una haya wewe, min khalikika wa maulaki, min khalikiki wa maulaki, mtu ambaye kwamba alokuumba wewe na ni Mola alokutawali wewe. Idha qaddarti ittilaa, pindi ukikadiria ittilaa abdi, kujitokeza mja dhalilin, Kujidhalilisha min ibadi, kutokana na waja wake, alaiki, kwa kweli. Walaysa biyadihi naf'uki wala dharruki, mbele yake hakunufaishi wala kudhurishi. Yule aliyokuangalia, awe ni baba, awe ni babu, awe ni mwanachuoni, hakunufaishi wala kudhuri. Lakini maadamu asali mbele yake, ukawe una khushui, zingo zimetulia. Lakini unaposwali mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, una khushui, una khudhui, ukutulia ndani ya swala na una haraka. Khashat jawarihuki, zimenyenyekea zile ziungo zako. Wa hasrat salatuki, na swala yako imekuwa mzuri sana. Thumma, kisha innaki ta'lamina, tena wewe waswali na wajua annahu muttaliu alayki, yeye mwenye kutungia. Wala takhshaina li'azamatihi, wajua Mwenyezi Mungu wa kuona kwa tauhidi iliyosomeshwa. Wala takhshaina li'azamatihi, wala hunyenyekei kwa utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ahuwa ta'ala indaki aqallu min abdi min ibadi? Swali auliza, je, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe ni mchache kutokana na mja kuliko waja wake? Yani yeye ni mdogo zaidi kuliko hao mja wake ambao kwamba wewe unaona ni mkubwa zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fama ashaddu tughyanaki, ni upotevu ulioaje. Wajahalaki, na ujinga ulioje. Wama adhama adawatiki nafsiki, ni uadui ulioje. Linafsika, kwa nafsi, linafsiki, kwa nafsi yako. Faalij kalbaka, Imam Ghazali akwambia fanya dawa moyo wako, ufanyie dawa. Bihadhihi lhiyali, hizi ni hila, na yote nini? Ni wale ambao kwamba wasawisu, shetani wakutia wasiwasi. Faasahu, henda hono moyo wako, an yahdhura maaka fi salatika, ukisijua hizi, henda ule moyo wako ukahudhurisha katika swala yako, ukauweka ndani ya swala. Fa innahu, hakika amri na shani hapo, laysa laka min salatika, hapana kwenye swala yako, illa ma akalta minha, swala yako haisabiwi isipokuwa kile kitu ulikitia akilini. Ndio Mwenyezi Mungu hesabu. Na unaotia akilini nini? Ni moyo. Unaweza kuswali kwa umekamata, lakini moyo una khushu ya ndani ya ajabu. Kinachofanyika pale hata kukiona ukione. Wama ma ataita bihi min alghafla, na amba kwamba kile ulichokuja nacho, mal ghaflati wasahwi, pamoja na kughafilika na kusahau. Fahuwa ila alistighfar, rudi kitu cha kwanza, leta istighfari kwa wingi, ngao upate msamaha kwa Mola Subhana, inna Allaha ghafuru. Leta istighfari kwa wingi sana, zile auradi kama hizo istighfari na zinginezo ndio za kuleta katika khushu. Na pale ndio tukimaliza kuswali, kitu cha kwanza tuambie astaghfirullah, kwamba yale makosa yaliyopitika na wale wasiwasi na kule kusahau, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, tusamehe kwa sababu sisi ni wanadamu. Alkamalu lillah. Watakfiri, na kufutika, zile zote zitafutika. Ukileta istighfari kwa wingi, basi zitafutika. Kufutika kwa sababu gani? Ni sadaqa. Takfiri ama yani wa takfiri na kutoa hiyo kafara. Kafara istighfari nini? Ima ulete istighfari ama utoe kafara. Kafara yake ni as-sadaqa. Na zile tasbihi pia ukivuta nini? Sadaqa. Kullu tasbihi sadaqa, tasbihi yote ukivuta sadaqa. Asema zile zitakuja ahwaju, ni hoja zaidi katika swala yako ikiingia na ikiharibika. Fa idha hadara qalbuka, moyo wako ukihudhuria, fala tatruki liqama, usiwate kukimu. Wa in kunta wahdaka, hata kama uko peke yako huwezi kuadhini katika swala, ukiswali peke yako basi kimu. Kuna malaika pale, kad qamati swala, kad qamat, aqama Allahu adama, sio ile kad qamati salati mtakisema ule mwenye kukimu mpaka uitikie akama Allahu adama, sio kimuni. Hata kama swali peke yako Sunna ukitaka kutadhini kisha utakimu, lakini uzuri kimu kisha uswali, hata kama swala peke yako pengine umechelewa. Hicho kidogo tukimalize. Wa in intadharta hudhuru jamaati ghairika, na ukingojea kuhudhuria jamaa isiyokuwa yako wewe, jamaa ishapita kuja msikitini kuswaliwa, sasa nyinyi mwaja mwaswali jamaa yenu, faadhin thumma aqim, uzuri adhini kisha ukimu. Haya ajabu, mimi nilipokuwa safari sehemu za Arabuni ndio nimeona sana. Huku kwetu hudharaulika sana, na huku kwetu tusema tumesoma sana. Ule ukisha kuingia msikitini, mpaka mimi nikawa imamu siku moja, kastajabu. Watu wakisha kumaliza kuswali huko raka mwisho, ukitaka kuswali ule atakwambia sabr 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 habibi, tasubiri pale, ukimaliza ataingia mtu yote atakimu Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna hayya ala salah, hayya qad qamat salah, qad qamat salah. Kisha ataangalia nani ambaye kwamba amevaa ile kamilifu astahili, atasema tafadhali, hata hakujui ile mavazi yako uliovaa atajua. Kama mwenyewe uwezo utamwambia utaswali. Ukimaliza kupiga salamu, wengine wakija wakimu, hakuadhini lakini kukimiwa, kila anayekuja ukimiwa. Na sunna kubwa uweza ukadhini ukakimu, lakini uzuri kukimiwe. Kwa watu swali jamaa kumande wakuja wamesha kutoka kuteza mpira, jamaa akija kuna kukimiwa kuna chochote, jamaa akija Allahu akbar funga swali. Sababu Uislamu ni kusomwa, si kuzaliwa Muislamu tu, mpaka usome. Watu sasa hawazielewi na wataki, ndio tatizo. Wa in tadharta hudhura jamaati ghairika, ukingojea kuhudhuria jamaa sio kwa kweli, faadhin thumma aqim. Uzuri mmoja adhini, pana subiri adhini, kiwa kuna haraka. Sisi tuko mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye wa aqimu sala, amri hiyo. Fa idha aqamta fanwi, ona ukisha kukimu nuia, wa kul fi qalbika, useme ndani ya moyo wako, uaddi fardha dhuhri lillahi ta'ala, yani natekeleza swala dhuhuri. Sio sema na waitu, ukitaka utasema, usiposema, lakini muhimu utaje uaddi fardha dhuhri lillahi ta'ala imaman kama maamuman, Allahu akbar. Ona, wakul fi qalbika, sana yazingatiwa nini? Moyo. Moyo ndo kila kitu. Waliyakun dhalika hadiran fi qalbika, yoja tena mwangazaji, na liwe hilo limehudhurishwa katika moyo wako, ule moyo uko hadhir kabisa, waingia ndani ya swala wewe. Hakuna ibada kubwa ya Muislamu kama swala. Ndio kitu cha kwanza mwanadamu akifufuliwa huulizwa swala, aulizwi lingine. Inda takbirika, wakati kupiga ile takbiri yako ihram ya kuingia katika swala. Wala ta'zub anka nia, isitee nia yako. Kutea nini? Isighibu nia, wewe ukawa hukutia nia, nia yako nyingine kisha uswali. Wala ta'zub anka niyatu qabla faraghi min at-takbir, kabla hujamaliza ile takbiri. Li'annahu alwajibu inda Shafi'i, Imam Shafi kwake na sisi madhhabi ndio madhhabi yetu, ni wajibu ile takbiratul ihram mwanzo itangulize nini? Nia. Na wengine akisema ikutanishe, waweza pia, yani Allah, wengine upenda kuvuta bana Allah, moyo sasa ndo yani Allahu akbar ndani maitia kabisa, hata kama shanuia, ili ule moyo uingie katika hadhi fi salati, katika swala. Inshallah mpaka hapo Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum